Kupitia mitandao mingi ya kijamii tuliona ishu ya Whozu na Wema Sepetu ikitrend. Walikuwa kama wana misunderstanding fulani hivi ambayo watu wengi ambao wapo kwenye mahusiano huaga wanakutana navyo. Si unajua matatizo ya kawaida ya kimapenzi, lakini usiku wa leo zimetembea video ambazo zikimwonyesha Wema Sepetu na Whozu wakiwa pamoja tena, wakiwa wanakula iftar pamoja, walienjoy sana. Design kama mashabiki wa watu wawili wamefurahi kuona hii couple ikiwa imemaliza tofauti zao na sasa hivi wako fresh sana. Whozu ambaye mwezi mmoja uliopita aliachia ngoma ya Mashemshem ina enjoy streams nyingi tu kwenye mtandao wa YouTube, zaidi ya streams 700,000 tangu video imetoka. Lakini kwa upande wa Wema Sepetu, yeye juzi tu ametoka kusign deal hapa, ni balozi mpya mjini. Hivyo kapo hii inaonyesha kwamba inapiga hatua, lakini pia inapata mafanikio pamoja, so we wish them the best, au sio? Drama drama fulani hivi zipungue. Lakini pia video ya Mimi Mars ikimwonyesha akitoa shukrani kwa mashabiki ambao walikuwa wako pamoja naye, loving pamoja na care ambao wameipata kutoka kwa watu wake wa karibu tangu aweze kupata ile ajali ambayo ilimpa matatizo kidogo ya kiafya. Sasa ameonekana na kusikika yuko fit, yeye na yeye mwenyewe pia amesema kwamba hivi karibuni kila kitu kitakuwa poa na wajiandae waweze kuwa karibu naye, kuwa karibu na mitandao yake ya kijamii ili chochote ambacho atachoweka anytime from now waweze kukipata kwa kiurahisi. So this is good news kwa mashabiki wa Mimi Mars, mashabiki wa Mdee Music, the Queen is back. Lakini pia Queen B yeye pia ana issue yake inakuja, na hiyo ni album ambayo inafahamika kwa jina la Cowboy Carters. Amedondosha picha Instagram na kuweka tracklist ya album hiyo ambayo inatarajiwa kutoka tarehe 29 mwezi wa 3, yani inamaanisha kwamba kesho album hiyo itakuwa inatoka rasmi, na mashabiki wa Queen B wapo tayari kusikia ngoma kama vile Just for Fun, Smoke Hour 2, Alligator Tears, Two Most Wanted, Yaya, Two Hands to Heaven, Tyrant pamoja na Blackbird, kuona ni aina gani ya mziki ambayo Queen B amefanya kwenye album hiyo. Lakini pia DJ Khaled anaingia kwenye record ya kuwa msanii ambaye anauza nyumba yake ambayo ipo huko Florida, akiwa ameacha pea za viatu 1000 kwenye nyumba hiyo. Nyumba hiyo ambayo ameiweka sokoni kwa dau la dola za Kimarekani milioni 16 sawasawa na bilioni 40 pesa za Kitanzania. DJ Khaled anamsubiria kuona ni mtu gani ambaye anaweza akanunua nyumba hiyo aweze kupata bahati ya kukutana na pea za viatu 1000 kwenye nyumba hiyo. Niambie, kama ungekuwa unauza nyumba, ungeweka kitu gani ambacho mteja wako akija kununua nyumba hiyo atafaidika nacho kama zawadi? Ni kama extra hivi, issue ambayo itavutia wateja pale ambapo utakuwa unatangaza bidhaa yako. Usisahau kusubscribe, kulike na kufollow ili kuwa kwanza kupata habari za burudani, michezo na maisha kutoka nje na ndani ya Tanzania.